Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tunaendelea na mwendelezo wetu. Kuna tulivyosoma kipindi kile, si tunakumbuka kwa waliohudhuria? Tulikuwa labda nikumbushie, tulisoma vitu vya aina mbili. Tulisoma sheria za mtu kuingia jikoni pamoja na sheria za mtu kuwa na viwanda vidogo vidogo, anakuwaje yule mjasiriamali ambaye anayekuwa na viwanda nyumbani kwake. Nani anayekumbuka sheria ambazo tulizoziongea kwa uchache? Sheria za mtu ili awe na jiko lake nyumbani, awe kama mama, awe kama mjasiriamali, anatakiwa awe na nini nyumbani kwake? Kuna mtu anayekumbuka? Hey, jamani ndio tumezeeka kiasi hicho? Wengine hamkuwepo eh? Naam, tulisema ili uwe na kiwanda nyumbani kwako kama mpishi, kuna vitu maalum vya kuzingatia. Kwanza jiko lako linabidi li contain na mavazi ya kupikia. Tulisema mavazi yanabeba apron na nini? Na kofia. Hivyo lazima uwe navyo. Tunakumbuka eh? Tunakuwepo eh? Tulisema mtu abidi awe anahakikisha anaingia jikoni hali ya kuwa ni msafi. Jikoni kwako huruhusi ukiwa mchafu. Alafu tunasema kitu kingine, jikoni sio mahali pa kuongea. Tunakumbuka hapo eh? Jikoni sio sehemu ya kupigia story, kwa sababu unachokipika huenda katika sisi kwenye mapungufu yetu ukaongea maneno yakaingia kwenye chakula, au sio? Kwa hiyo jikoni sio sehemu ya kuongea. Kitu kingine tulichokisema, jikoni hauruhusi kuingia na accessories. Tumeona mimi nimevaa makusudi hizi. Maana yake tukifika jikoni tunafanya nini? Tunavivua hivi, vinabaki ndani kwako, sio sehemu ya kuingilia jikoni. Havifai kwa sababu hii ni chuma, inawezekana kaingia ndani ya chakula ambacho unachopika bila kujua. Tumeelewana eh? Huo ni mfano mdogo wa mtu ambaye anaingia jikoni. Tukasema tu, ili mtu uwe na kiwanda kidogo kidogo inabidi uingie vipi kiwandani? Kwa mimi najua kuna watu wanaotengeneza sabuni hapa eh? Mnaingia vipi kwenye viwanda vyenu mkiwa mnaingia kutengeneza sabuni? Kuna mtu anasema hapa mbele unavaa gloves. Ehe. Mtu mwingine ukiwa unatengeneza malighafi unavaa maski kutokana na vile vitu unavyokoroga vinatoa hewa kali ama sumu. Umeelewana eh? Kwa hiyo ili utengeneze kiwanda chako nyumbani lazima uwe na vitu, uwe na gloves, uwe na maski, uwe na buti, kwa sababu ya kuhakikisha zile malighafi unazodondosha chini zisikuathiri, kwa sababu nyingi nyingi zinazotumika kutengeneza viwanda manyumbani zina sumu. Umenielewa? Kitu kingine